Maelfu ya kina mama wajane katika kaunti ya Trans Nzoia wanapitia hali ngumu za kimaisha. Hii ni baada ya kubainika kuwa wengi wao hudhulumiwa baada ya waume zao kuaga dunia na hata kunyang'anywa urithi wao. Collins Shitiabayi alitangamana na baadhi yao na hii hapa taarifa yake.
Japo makovu ya kuwapoteza wapendwa wao yangali nyoyoni, wengi wanahangaika kupata bidhaa za kimsingi hata baada ya kuachiwa urithi. Mama Ann Mukhwana ananieleza mumewe aliaga dunia miaka 10 iliyopita. Tangu wakati huo maisha hayajakuwa rahisi kwake. Amefika hapa akiwa na matumaini ya kupata suluhu.
Wakati mume wangu alikuja akaaga ilikuwa 2013. Kuanzia hapo familia kina mume wangu waliweza kunitenga. Jambo la kwanza wakaninyang'anya watoto, wakaficha watoto, wakasomesha watoto, wakiambia watoto mama yenu aliaga pia.
Wanasema serikali inapaswa kufungua vituo vya kuwasaidia mashinani wanakabiliwa na ukosefu wa nauli ili kusafiri kupata msaada wa kisheria.
Nimepitia magumu, watoto kusoma, hali ya maisha. Hata kwa mfano kama mimi niweza kunyang'anywa shamba na jamii, vile naishi tuko ploti ya mtu.
Mimi kama mama mjane ningependa serikali isimame na wamama wajane, iwashughulikie wapate haki yao na haki itendeke.
Wataalamu wa kisheria wanasema kuwa idadi kubwa ya wajane wamesalia katika lindi la umaskini. Hii ni kutokana na kutojua haki zao za urithi.
Hii kazi tunaanza wote kwa pamoja kuhakikisha kuwa tunapigana haki ya wamama wajane ambao waliachiwa mali yao, wawachiwe benefits za wazee wao na hata mali ile ambayo waliachiwa.
Pia ni vizuri kuelimisha jamii kuwa kuna kwanga na succession steps, kwa sababu sana sana watu wanasema, oh, nilienda kufuatilia mali ya bwana yangu na sijapata, na nadhulumiwa, lakini unapata kuwa kumbe hakuwa anajua utaratibu ya kufuatilia. So kuna sheria ambayo inaitwa the Law of Succession Act ambayo inatoa utaratibu
Na je, wosia wao ni upi kwa wajane hawa?
Ikiwa haujafika 60 years unakubaliwa kuolewa mara ya pili. So lakini ukizidi kujionea huruma na kusema mimi ni mjane, mimi ni mjane, hata yule mwenye angetaka kukuoa sasa anaona wewe ni mjane, anaoanaje na mjane? So hii jina ya mjane ni ya mtu ambao ako above 60 years. Lakini kwa sababu waume tuko na shortage ya wanaume, maybe ndio sababu mtu anaona ni kama nime give up, anaona kama aanze kujiita mjane. So it is a move yenye pia tunataka kuelimisha wasichana wetu wajue maisha haijaisha, yule amekufa, wewe bado ni mdogo. Endelea kufurahia matunda yenye Mungu alituambia tufurahie kwa hii nchi. Yeah.
so that ile mtu amekufa haupati changamoto kuwa huku kuwa bibi halali. Alafu ingine huwa tunaambia jamii watu waandike wosia, juu ukikuwa na wosia, will, inasaidianga sana kwa mambo za succession. Na huwa tunaambia utaratibu wa kuandika wosia.
Haya yanajiri huku afisi ya mwakilishi wa kike kaunti ya Trans Nzoia Lilian Siyoi ikipokea zaidi ya maombi 9,000 kutoka kwa wajane kaunti ya Trans Nzoia wanaohitaji msaada wa kisheria na kiuchumi.
Ni maelfu ya wajane ambao wamefika hapa kujua haki zao. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.